Sasa SALAMBA, nimekufuata ili tuweze kuzungumza yale yaliyojiri kwenye upande wa kisoka zaidi, lakini haswa haswa tumeona taarifa rasmi ni kwamba Feitoto ameongeza mkataba, hiyo inakuwa ni mpaka 2027. Kwanza tuiongelee kuhusiana na hiyo issue ya Feitoto kuongeza mkataba, alafu pia kuhusiana na hili sakata la Simba, maana Simba inaonekana kama walikuwa wanahitaji kumsajili pia Feitoto, lakini sijajua wamekwama kwa upande gani pia.
Nafikiri kwa ishu ya Feitoto nishaizungumza binafsi muda mrefu sana, na ingawaje unajua watu wanakuwa ni wagumu kuweza kuelewa, kwa maana kwamba sio rahisi kwa Feitoto kuweza kuchezea Simba. Sio rahisi. Kwa nini sio rahisi? Si kwamba Simba hawana capacity labda ya kuweza kumsajili, lakini mazingira ya mkataba wake jinsi ulivyo ambavyo aliingia na Azam kutokea Yanga ndio ambayo yalikuwa yanatengeneza mazingira ya ugumu, kwa sababu ili Simba waweze kumchukua Feisal maanake itawalazimu watumie zaidi ya bilioni 2.5 ili kuweza kumsajili, kwa maana Yanga wapatiwe bilioni 1. Feisal usajili wake alikuwa anataka mwanzoni milioni 800 kwa miaka miwili, kwa zungumzia ile bilioni 1 na milioni 800. Azam bei ya kumuuza dola 500,000, unazungumzia kama bilioni 1.2, kwa total dola yani bilioni 3. Sasa bilioni 3 ni pesa ambayo unaweza kununua wachezaji wa 5 6 katika kibongobongo, kitu ambacho sio rahisi, lakini pia ukiangalia na mazingira ya Simba katika siku za karibuni. Kwa hiyo mimi sioni hiyo nafasi ikiweza kutokea. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao Simba wanakuwa wanakutana nao, kwa sababu gharama ya pesa ni kubwa kwao, na Yanga amepandisha gharama kwa kuweka shilingi bilioni 1 juu, kama biashara itawahusu Azam na nani na Simba. Ndio maana nikasema kwamba ni ngumu kwa Feisal kuchezea Simba kuliko kurudi Yanga ambao wao ndio walikuwa wameweza kumtoa.
Unafikiri Feisal kuongeza mkataba ni unafikiri ni sehemu sahihi pale au ni amefanya jambo sahihi kurudi pale?
Sasa unapozungumzia sehemu sahihi au sio sehemu sahihi, it depends na mawazo na mtazamo wa mchezaji, anaangalia vitu gani.
Sawa sawa.
Sio wachezaji wote ambao wanaingia kwenye mpira kuhakikisha kwamba wanakuja kuchezea kwenye level ya juu. Yaani kuna mtu anaingia kwenye career ya mpira pengine anatamani mimi ndoto yangu siku nichezee Manchester United, nichezee Barcelona, nichezee Real Madrid, anakuwa anawaza hivyo. Kwa hiyo huyu maana yake wakati mwingine yuko tayari aweze kuachana na pesa ili atengeneze malengo. Naona kuna wakati tunasikia mtu yuko ligi ya Uingereza anatakiwa aweze kwenda Saudia, anakuambia hapana. Wakati pesa ambayo angelipwa Saudia unakuta ni miongoni, yani labda ni hela nyingi ambazo hawezi kulipwa kwa mwaka mzima akiwa wapi? Uingereza au akiwa Spain. Lakini anakuambia hapana, malengo yangu bado niendeleze career yangu, akiamini kwamba ligi ya Saudia bado haina ushindani wa kumfanyia aweze kwenda kule. Lakini kuna mwingine yuko tayari, tunaona wakina Oscar, wakina Adebayo waliondoka kwenda kucheza kule. Kwa hiyo mwingine anakuwa anaangalia factor ya pili, yeye anaangalia mapato, kwamba popote ambako nitakwenda ligi iwe inaonekana, iwe haionekani, iwe ligi kubwa, iwe ligi ndogo, as long as nakwenda kupata maslahi makubwa na kwenda kucheza. Eto'o alienda unaniwe Urusi, Anzhi Makhachkala, akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao anapewa yaani pesa kubwa duniani, ilikuwa haijawahi kutokea, na ndiko ambako alivunia utajiri wake. Lakini timu ilikuwa ifahamike, maana ifahamu, yeye hakujali, akaenda akacheza, akatengeneza utajiri, akaondoka. Kwa hiyo ninachokiona kwa Feisal, mimi binafsi kuendelea kubakia Azam ni kutokana na ofa aliyopewa, lakini sioni akipolish career yake kwenda kwenye mafanikio makubwa. Unaona, kwa sababu sioni huo ushindani, sioni huo mlango ambao Azam anaweza kaenda kumtengenezea yeye wa kuweza kupata pesa, lakini naona ni sehemu ambayo anakwenda kutengeneza pesa kubwa. Mshahara wa milioni 50 kwa mwezi ukitoa makato sio mshahara mdogo, mshahara ambayo huwezi kupata katika kibongobongo ni ngumu, lakini ameangalia kama ninaongeza mwaka mmoja, manake ukichukua milioni 50 ukazidisha mara 12 unazungumzia milioni 600 hiyo ambao unaingiza na hela usajili. Kwa nafikiri alichokiangalia yeye ni kufanya big investment toward kwenye ile career yake, ili baadaye atakija kusafu mpira awe ameweza kujitengeneza na kuishi maisha mazuri.
Ukiangalia Simba hapo wameshindwa kwenye swala la pesa, si ndivyo?
Binafsi ni hiyo tu, ni pesa, hamna kitu kingine. Ni pesa tu.
Lakini ukiangalia pia Yanga pia kuna ugumu wote kwa kabla ya Simba kuanza kumuindainda. Hivi Yanga kama angemuinda nafikiri ingekuwa ni rahisi kumchukua.
Yanga nafikiri Yanga ilikuwa ni rahisi kwa sababu tayari wao ndio walikuwa wamempeleka Azam, lakini kigingi kilikuwa kipo kwa Azam. Unajua siku za karibuni ni kama vile pametokea kama kuna siwezi kusema ni Ni ugomvi, siwezi nikasema pengine ni uhasama, lakini kama kuna ushindani baina ya Yanga na Azam ambao umeanza kujitokeza kwa siku za karibuni. Ndio maana hata kwenye mechi zao ukiziangalia, yani kila mmoja anaamini yeye anastahili ukubwa. Azam wanajivunia pesa walizonazo kutokana na uwekezaji waliokuwa nao na matajiri wao kwa pale. Yanga wanajivunia ubora wao na GSM. Kwa kila mmoja anajihisi ikifika hatua hiyo ya pesa, yani ni mkubwa. Na kitendo cha Faisal kuweza kuivimbia Yanga na kusumbuana naye na kwenda Azam, hata kama baadaye Azam walikuwa hawako mwanzo kwenye ile deal, manake tayari mashabiki wa Yanga au na Yanga walijua kwamba pengine Azam ndio wamefanyia figisu figisu, wakamshawishi, wakamtia ndimu, akaweza kwenda wapi? Azam. Na ndio maana Yanga nao wakaja wakarudia kwa Dube na wakafanya kitu kile kile, wakafanya na wenyewe wakamchukua katika mazingira akasusia na nini, akaondoka.
Kile kile.
Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinatengeneza yani ule upinzani na mvutano, kitu ambacho sasa leo hii kukubali kukuuzia mchezaji wake ni kama Azam watakuwa wameshindwa, kwamba tumeshindwa kum maintain ambao tena Yanga. Ndio maana imewalazimu waweze kujistretch na kuongeza pesa kubwa ili tu ionekane kwamba wao wameshinda battle.
Kwa hiyo inapoelekea sana Faisal Salum inaonekana asicheze tena kwenye hizi vilabu vyetu viwili vikubwa viwili, Simba na
Kwa mentality yake ninavyoiona mimi ni mtu ambaye anaangalia pesa. Mimi ninavyoangalia kwa nilivyomwangalia tena yeye, yani haipo tena kwenye mambo ya Usimba na Uyanga, sio Mamelodi, yeye anaangalia pesa.
ni pesa.
Yeye yani ni manemeka. Yeye kama kwenye pesa ipo anacheza. Ndio nichokiangalia mimi, ndio akili yake. Ameamua kutengeneza pesa kutumia akili yake, ambayo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Wakati mwingine unaangalia kesho yako wewe mwenyewe. Usiangalie tu hisia za watu, yeye ameangalia pesa. No matter iko vipi, mimi nacheza hapa hapa, maslahi yapo, mimi naendelea.
Sasa Simba baada ya kumkosa huyo Feitoto, unaiona wapi kwenye lile gepu ambalo wamekuwa wakimfikiria labda ataweza kukaa nafasi?
Kwanza ambao walikuwa wanafikiria, nafikiri hawakuwa sawa. Nijue hisia za mashabiki. Yaani kwa hiyo mtu alikuwa anakaa anawaza kabisa Faisal anacheza Simba. Ni changamoto za mashabiki wetu, ni watu ambao wakipewa maneno na viongozi wao na watu wao wanabeba kama alivyo, ni kama misaafu au kama Biblia, kitu ambacho sio sahihi. Mimi nilikuwa sioni hiyo deal ikiweza kutokea kutokana na mazingira yaliyopo. Ndio nikawa nazungumza kwamba ni ngumu kuweza kwenda kuchezea Simba kutokana na mazingira sasa. Kwa binafsi nafikiri atakayelalamika ni kujilalamisha kwa kitu ambacho hakikuwepo. Yaani unaanza kulalamika tu.
Watu wanalalamika.
Ni hisia, ni ujue mashabiki wa Simba hawajafurahi kwa muda mrefu. Miaka minne hii wanapokosa ubingwa, wanafungwa na Yanga mara nyingi, hawapati matokeo. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa wanatafuta faraja. Hasa ikitokea issue kama hizi za mtu kama Faisal, wakizidaka wanafikiza kwenda kuwapa relief, kitu ambacho hakijaweza kufanikiwa.
Na sasa wafikiri kwa usajili waliofanya Simba kwa sasa hivi, kwa hicho ulichosema masuala ya kufungwa na Yanga, kwa usajili utakuwa umeimarika kwa design fulani Simba hii.
Siamini kama Simba amesajili kwenda kupeleka kwa ajili ya Yanga. Siamini. Yaani bado hawajafikia level kwa kama Yanga. Huo ni uhalisia.
Simba
Bado hawajafikia level kwenye ambayo Yanga amefika. Yanga ameseti standard. Hiyo ni reality. Yanga ameseti standard saizi ambayo kuifikia sio jambo la kuamka asubuhi tunakuweza kulifikia, hapana. Kwa hiyo bado usajili wao wanafanya ni wa kuendelea kujiimarisha na kurudisha ubora ambao walikuwa nao ili pengine wakalete ushindani dhidi ya Yanga.
So
Lakini sio kusajili kwenda kushindana na Yanga hapa. Hapana, bado hawajafika, bado sana.
bado na sajili zote ambazo
Bado. Yani huwezi compare. Yani ukiwa umekaa mwenye peke yako honestly ukaangalia, huwezi ukacompare usajili wowote wa Simba na wa Yanga. Huwezi, bado level hawajafika.
tofauti.
Kuanzia usajili wa ndani mpaka wa nje bado. Kwa hiyo inaweza ikatokea Simba akapata matokeo dhidi ya Yanga, lakini si kwa bora kwamba yuko bora, hapana. Hata Yanga aliweza kusecure bila kufungwa na Simba akiwa hayuko bora. Lakini kwa maana ya quality players, kwa maana ya kikosi, kwa maana ya ubora, Yanga ni far better kuliko Simba.
Maana ukiangalia moja ya sajili kubwa ambayo Simba wameifanya pale ni Soa, na ukiangalia Soa alivyotoka Singida alikuwa ni mchezaji ambaye naweza kusema ni mchezaji mzuri sana kwenye upande wa kushinda.
Soa ni mchezaji mzuri, lakini tulimwona akiwa Singida. Singida sio Simba, sio Yanga. Yeah, Singida sio Simba, sio Yanga. Kuna wachezaji wengi wazuri ambao wametoka kwenye timu ndogo wakiwa wanang'aa, kile wakaja Simba na Yanga wakapotea. Kwa nini? Kwa sababu Simba na Yanga unakuwa na pressure. You supposed to deliver whether you like or not. Lakini ukiwa Singida una pressure yote. Mechi hazina pressure, hakuna anayekudai, ukifunga usipofunga, hakuna atakaye kusema. Unaweza kama mechi 7 hujafunga. Muangalie Dube wa Yanga na Dube wa Azam ni wawili tofauti.
Tofauti.
Azam siku mbili pancha, akaanza asifunge, lakini huku akosa goli akwenda kwa mashabiki kwenda kuomba, sababu anajua pressure. Yaani timu ambazo zinakutaka ufanye unavyotaka wao. Lakini ukiwa timu ndogo unafanya unavyotaka wewe tu. Kwa hiyo kile tulichokiona Singida sio lazima kaja kutokea Simba na Yanga. Anaweza akaja ukashangaa Akaingia kwenye pressure mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mashabiki wameshachanganya, wakaanza kuzungumza ufai, wanatoka kwenye mchezo, mambo yanaharibika. Kwa hiyo nafikiri sio guarantee kwa maana kwamba alionyesha ubora akiwa Singida ndio akija Simba au Yanga ataweza kuperform, hapana, hasa wa ndani. Kwa hiyo uwezi ukawatilia uhakika. Kuna wachezaji wangapi walikuwa wazuri na wakaenda Simba na Yanga, kina Elamfia na wengine wengi walitoka timu zao wakiwa na namba nzuri, wakaenda Simba na Yanga, hatukuweza kuona kwa sababu ya pressure na ukubwa wa hizi timu.
Sasa Salamba, turudi katika upande wa Yanga mazima huko kuhusiana na ile issue ya Mzize, maana katikati kulikuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana wakala wa Mzize pamoja na Yanga, lakini mpaka sasa hivi deal inaonekana deal done, Mzize tayari kashauzwa
Ameuzwa wapi?
Tunisia.
Nani kasema?
Tunaona hizi
Wapi? Yanga ametoa official statement?
bado hajatoa.
Mimi siwezi kuiconfirm hiyo. Hamna. Hiyo ni Yanga hajathibitisha bado.
Ina maana bado
Yanga hajathibitisha kumuuza Mzize na mpaka sasa mimi kwenye meza yangu taarifa hazijanifikia.
hazijafika.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho hajanifikia, lakini pia Yanga wamuuze wasimuuze, hiyo ni opinion yao, ni decision yao, kwa sababu ni mchezaji wao. Yaani biashara ya Yanga kwenda sehemu yoyote haiwezi kufanywa na mtu yoyote yule, awe msimamizi awe nani, dhidi ya klabu ya Yanga, kwa sababu wao wana mkataba naye wa miaka 3.
Sasa ni jambo la huyu wakala wake kuweza kulalamika kuhusiana na Yanga kwamba wanambania sijui hivi.
Ni kushindwa kufuata na sidhani kama ni wakala, nafikiri ni msimamizi. Tuweke tofauti kati ya wakala na usimamizi. Nafikiri ni kukosa tu kujua majukumu yako ni yapi, na wakati mwingine tumekuwa tukitumia njia zisizokuwa sahihi kudai kitu kisichokuwa sahihi pia. Yaani unatumia njia isiyokuwa sahihi kudai kitu kisichokuwa sahihi. Mpira una taratibu zake na una mifumo na misingi.
Sawa.
Na kwa hiyo klabu ina mandate ya kuweza kufanya biashara, na wafanye biashara kwa pressure ya wakala, kwa pressure ya mchezaji, wafanye biashara kwa malengo na matamanio au na makisio waliojiwekea wao wenyewe, na ndio maana walikupa mkataba wa miaka 2, miaka 3, miaka 4. Kwa hiyo wao ndio wana nafasi ya kuweza kujua kwa huyu tunamuuza hapa, na biashara sio fixed. Unaweza wakasema tunataka dola 200,000, kesho 400,000, wakapanda kulingana na wao wanavyoona, kutaka biashara kuicomplicate, either mtu aweze kuondoka au abakie waendelee kumtumia. Lakini pia tujue kwamba Yanga pia na yenyewe sio sehemu ya nunua uza. Yanga pia ni klabu ambayo inapambania mafanikio ya Afrika.
Ndio.
Unaona, sasa watu wanashindwa kuliona hilo. Kesho tunaanza kulalamika, oh, timu za Tanzania hazifanyi vizuri Afrika Kaskazini, wakati leo tunaungana kutaka watu waondoke.
Waondoke.
Hapana, hao wa Egypt mbona hawataki kwao? Mbona tuzungumzi Wamisri wangapi wanacheza nje? Nenda South Africa. Wenzetu wameweza kuretain, mtu anakaa Morocco, yuko Morocco anacheza, yuko Algeria anacheza pale pale nyumbani.
Morocco.
Kwa hiyo sio lazima uende wapi, ni kuwa na miundombinu, mazingira mazuri ambayo yatakufanya uweze kufanya vizuri. Leo hii anachezea Yanga, anashine kwa michuano ya CHAN. Kwa hiyo anacheza nje. Kwa hiyo experience unaweza ukaipata pia hapa, cha msingi tu ni kuangalia mazingira ya maslahi yako na kufuata utaratibu.
Ndani. Sasa nafikiri kama deal inaweza likaja likakamilika pale Yanga Mzize akiondoka, nafikiri kuna mtu anaweza akamiliki ile nafasi ya Mzize na akaitumia kama Mzize alivyokuwa anaitumia.
Always siku zote hamna usajili ambao utamleta mtu ambaye atakuwa ni yule yule, hajawahi kutokea duniani.
Sawa.
Akiondoka Ronaldo atakuja mwingine. Kwa hiyo either mtachange system kwa kuingia mtu mwingine. Yaani uweze ukapata Mzize yuko mmoja tu duniani. Dube yuko mmoja tu duniani. Huyu sio Handball yuko mmoja tu duniani. Kwa hiyo ataondoka, lakini timu inaweza ikajifix kulingana na waliopo na bado wakapata matokeo, kwa sababu hata wewe mzee mwenyewe Yanga hakuwa panga pangua. Si unaelewa eh? Yaani sio mchezaji ambaye kwamba piga ua kwa kikosi cha Yanga. Yaani leo ukasema unalala kwamba wachezaji ambao Yanga ni amka amsha, sio Mzize. Mchezaji ambaye anaingia mechi nyingine anatoka. Kwa hiyo timu yao wameitengeneza kuwa na mfumo ambao unawafanya mwalimu aweze kuwa na uhakika kwa kumtumia yeyote. Mchezaji namba 1 wa Yanga, mshambuliaji ni Dube. Ndo namba 1, ndo mshambuliaji namba 1 wa Yanga ni Dube. Yeye alikuwa ni second striker na leo ameongeza Andy Boyle. Kwa akiondoka wengine wataendelea. Kuna sasa ni kuwa ameweza kuwasajili Andy Boyle, amekuja pale kuungana na Dube, watafanya kazi.
Kwa vimo ulivyovishusha hivyo ulivyovitaja kina kuwa kina Boyel, unafikiri unaweza kuleta mabadiliko yote ligi ikianza?
Toka Yanga imeanzishwa mwaka huu ndio wamefanya usajili mkubwa wa thamani kubwa kuliko miaka mingine yote.
Tangu Yanga ianzishwe.
Toka Yanga ianzishwe ni mwaka 1965 hawajawahi kufanya usajili mkubwa wa gharama kubwa kama huo safari hii. Kwa hiyo nikwambia nadhani unajua nini ambacho kiweza kwenda kutokea. Wametumia gharama kubwa kusajili kuliko wakati mwingine wote.
Ina maana ni yani inaonekana kuja kutisha.
Hii ni records. Sasa usajili, mimi nazungumzia records kwa maana ya usajili. Hasa kwenda kufanya vizuri ni kitu kingine. Unaweza ukawa una Galacticos wale, Na bado wasifanye vizuri. Lakini kwa maana ya thamani ya wachezaji waliowasajili haijawahi kutokea kwenye klabu ya Yanga. Wametumia gharama kubwa kuweza kusajili.
Ukiangalia maana kuna ofa imefika pale kwa kabla mechi nani ligi haijaanza kwenye mazoezi kuna ofa imefika kwa.
Ya nani? Ni kawaida. Wamechukua wachezaji ambao of course ni prominent, wachezaji wazuri ambao wana viwango vikubwa ambao walikuwa na wanena timu nyingine. Ndio nikasema kwamba ni wachezaji wazuri ambao wameweza kuwasajili. Sababu ukimwangalia mtu kama Kouma, Lassine Kouma, kijana mdogo ambaye timu nyingi zilikuwa zinamtaka, Celestine Ecua, mchezaji mmoja very fantastic katika soka la Afrika, timu nyingi zilikuwa zinamtaka. Ukimzungumzia huyu na huyu Musa Balla Conte, timu nyingi zilikuwa zinamhitaji. Doumbia the same, kwa hiyo and Boyle, kwa hiyo wamechukua ile cream ya Afrika kwa sasa iko pale Jangwani.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba itoshe kusema kwamba usajili wa Yanga unaweza kuwa mkubwa kuliko wa Simba.
Sasa hilo sio swali. Ndio nakwambiaje? Hilo sio swali. Yaani uwezo kukompea sasa mchezaji gani katika hawa Yanga utamkompea na Simba yupi? Yaani wewe mwenyewe kafikiria katika hawa watano na ambao Simba wamesajili nani anafanya wachezaji hao watano?
Si kama unavyokuambia kwamba Balla Conte na Kante anaweza kawa bora.
Eh bana wewe. Mwenye shida yake watu mnapenda sana kutengeneza maneno ya mitandao na hayo ndio baadaye watu wanakuja kulia. Yaani maneno hayo mtandaoni ya Kiswahili hayo ndio baadaye wanakuja wanalia, wanaanza hatumtaki fulani maneno hayo. Yaani wakijazwa wanajazika tu.